Amen.
Hebu tuangalie kile kitabu cha Luke chapter 18 kuanzia verse 1. Ujumbe ni kwamba maombi ya imani yanaleta majibu. Haleluya. Maombi ya imani yanafanya nini? Yanaleta majibu. Maombi ambayo hayana imani hayana majibu. Haleluya. Kwa maombi yako unapoomba kwa Mungu, kuwa na imani kwamba Mungu unayemuomba anasikia na atatenda. Bwana asifiwe. Amini kwamba Mungu unayemuomba anasikia na atafanya. Ndio maana hata tulipokuwa kwenye maombi tulikuwa na imani ya kwamba kile tunachokiomba tunakipokea, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nikakushuhudia kwamba mimi tulipoanza maombi haya, wiki ya kwanza tu Mungu alifanya. Haleluya. Na katika hapa ninaamini ya kwamba pia kuna watu ambao Mungu amewatendea. Haleluya.
Amen.
Ijapokuwa tu hawajatoa ushuhuda. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwenye maombi haya kuna watu ambao Mungu amewatendea. Kile tunangojea ni ushuhuda, hata kama hawajatoa leo watatoa ushuhuda. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anasema niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia. Nitafute na utaniona. Ukibisha nitafungua, na ukiomba nitakupa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Matthew 7:7 nasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Huyo ni Yesu mwenyewe anaongea na wanafunzi wake kutengeneza maombi zao ili wajue kwamba wana haki ya kupokea vile ambavyo wanavihitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Wajue kwamba wana haki ya kupokea vile ambavyo wanavihitaji. Unajua Yesu ni Mungu, na unajua alikuwa anaona mpaka kwenye mawazo yao na kwenye akili zao na kwenye nia zao alikuwa anaona. Inawezekana kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anamuona ana mashaka au hana imani katika maombi yake. Ndio maana Yesu akafundisha, ndiyo ninyi wanafunzi wangu. Haleluya. Lakini kuna jambo mnatakiwa mfanye. Kuna mambo mnataka. Haleluya. Kuna mambo mnataka kwenye mmeokoka haijatosha, ile kuokoka haijatosha. Maana kama ingekuwa imetosha tungeokoka na twende mbinguni. Lakini tumeokoka na bado tunaishi hapa duniani. Na kama tunaishi hapa duniani kuna mambo tunayohitaji. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunahitaji maisha mazuri, tunahitaji ndoa, tunahitaji watoto, tunahitaji kazi, tunahitaji biashara, tunahitaji maisha mazuri, tunahitaji fedha. Haleluya. Tuna mahitaji kama watoto wa Mungu, kama wana wa Mungu. Na Yesu akaangalia hapo kwenye wanafunzi, kuna mambo hayajafanyika, hayajatendeka, kuna mahitaji wako nayo na wanastahili kupewa. Wana mahitaji na wanastahili kupewa, lakini kabla hawajapewa au hawawezi wakapewa kama hawajaomba. Haleluya. Haya mahitaji wako nayo hawawezi wakapewa kabla hawajaomba. Kuna hatua ya kuchukua. Umeokoka ndiyo, lakini ili Mungu afanye akutendee, aonekane kwenye mahitaji yako, anataka uombe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nini maana ya kuomba? Kuomba ni ishara ya unyenyekevu ya kwamba Mungu, peke yangu sitaweza. Haleluya. Ile kuomba ni ishara ya unyenyekevu kwamba Mungu wetu wewe unaweza yote. Ile kuomba ni ishara ya unyenyekevu ya kwamba Mungu wetu ninakutegemea wewe. Ile ishara ya kuomba ni unyenyekevu ya kwamba Mungu wetu ni wewe una kila kitu, na wewe ndio unayeniwezesha, na wewe ndio unayenisaidia, Na wewe ndio kila kitu kwenye maisha yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu pamoja na kuwa na wao, kuna vitu ambavyo ni Mungu hawezi kuwapa mpaka wawe na ule moyo wa kunyenyekea na kuomba na kuonyesha kwamba wana uhitaji. Haleluya. Na ndio kitu ambacho tunajifunza leo hii kama watoto wa Mungu na wanafunzi wa Yesu, ya kwamba ndiyo tumeokoka, tunaishi maisha matakatifu, tunampenda Mungu, lakini kuna vitu ambavyo hatuna na tunavihitaji na Mungu wetu ako navyo, ana uwezo wa kutupatia, lakini ili atupatie lazima tuombe, lazima tumkaribie yeye, lazima tumtafute, lazima tumwambie tunataka A, B, C, D, E. Japokuwa anajua, sio kwamba hajui. Mungu anajua unachokihitaji, Mungu anajua, lakini anataka tu unyenyekee na umwambie Mungu ninataka. Ndio maana kile kitabu cha Yeremia anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako. Haleluya. Praise the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unikumbushe, na anajua na anaona, lakini unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa nini? My God. Si kama kuna mtu ananielewa. Haleluya. Yaani haya mahitaji ni haki yako. Sikiza. Ni haki yako. Hicho unachokitaka, hiyo afya unayotaka, maana mwili ni mdhaifu, ni haki yako. Hiyo biashara unayotaka ni haki yako. Hiyo kazi unayotaka ni haki yako. Hiyo ndio unayotaka kuoa kuolewa ni haki yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni haki, chochote unachokihitaji ni haki yako kukipata. Lakini njoo tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unapataje haki yako? Baada ya kwenda mbele za Mungu na kumuomba na kumweleza Mungu, nataka A, B, C, D, nataka ndoa, nataka biashara, nataka watoto, nataka nyumba, nataka huduma yangu isonge. Haleluya.
Amen.
Nataka nikutumikie, na bila wewe Bwana sitaweza. Ni haki yako kupewa, lakini ili upewe lazima umkumbushe Bwana. Haleluya.
Amen.
Lazima umtake Bwana. Haleluya.
Amen.
Akuwezeshe, akupe kile unachotaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana ombeni nanyi mtapewa. Haleluya.
Amen.
Lakini tunapewaje? Baada ya kumkumbusha, eleza mambo yako, tuhojiane. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa kama hujamwambia hawezi akafanya, kama hujamueleza hawezi akafanya. Anangoja umweleze, umwambie nataka hiki na hiki na hiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata hapa ifike wakati Bwana, tunataka kuona kila kitu kimekaa mtu hapa. Haleluya. Nataka hujaona huo uhitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Mara ngapi uliomba nataka hiki kiti na mtu? Mara ngapi uliomba kwamba hiki kiti hapa mbona kiko peke yake? Kwa nini Mungu silete mtu akakaa hapa? Kumbuka hilo ni hitaji la kanisa. Haleluya. Hilo ni hitaji la nini? La kanisa. Ukinyamaza kimya, Mungu anaona kwamba hauna haja. Hilo hitaji sio sehemu yako wewe. Sema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Mara ngapi umemwambia mtu kwamba kanisa langu ni nzuri na Mungu anafanya? Umesimama kwenye nafasi kwamba ili niongezeke, ili nijae, huo ni uhitaji. Haleluya.
Amen.
Na sasa hivi kwenda mbele za Bwana kumwambia kwamba Bwana, tunahitaji kuona tukiongezeka. Na tunapotaka kuongezeka lazima tushuhudie. Haleluya. Lazima tuseme na watu, lazima tuombe. Haleluya. Tunapoomba tukishuhudia kile Mungu anafanya na vile kazi yake ni nzuri mahali hapa, mtaona kanisa likiongezeka. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa tuhojiane, eleza mambo yako, mahitaji yako, unataka nini? Haleluya. Unataka nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Kitabu cha Luka 18 chapter 18. Tena mtu mkubwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa kuanzia verse 1. Akawaambia, Mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Haleluya. Omba Mungu inawapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Haleluya. Kwa nini nawaambia hivyo? Kuna kitu aliona. Haleluya. Kama kuna watu wanaanza kuomba, lakini kwa sababu Mungu hajajibu kwa wakati wanaotaka wao, wanakata tamaa. Haleluya.
Amen.
Wanaomba lakini Mungu hajajibu wanavyotaka, wakati wanaotaka wao, wanakata tamaa, wanashindwa kuendelea kuomba. Lakini the Bible say, ombeni bila kukoma wala msikate tamaa. Omba leo, omba kesho, omba kesho kutwa, omba kila siku za maisha yako. Madam uko hai na umeokoka, endelea kuomba. Hata akijibu, omba, usiende kulala. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Umeomba na amejibu, ili kumaintain ule muujiza na baraka zako, endelea kuomba. Haleluya. Usiende kulala. Usingojee tu kanisa litangaze oh, maombi ya kufunga. Hata wewe na siku zako za kufunga na kuomba katikati ya wiki. Haleluya. Bwana asifiwe. Unamhitaji Mungu kwenye maisha yako. Unamhitaji Mungu kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, kwenye ndoa yako, kwenye watoto. Unamhitaji Mungu. Ndoa inasimamaje bila maombi? Kazi inasimamaje bila maombi? Biashara inasimamaje bila maombi? Ndoa inaponaje bila maombi? Maanake adui shetani yuko. Haleluya. Anazunguka huku na huku akitafuta mtu ameze. John 10:10, kazi ya shetani kuja kuiba, kuharibu, kuchinja na kuua. Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Lakini tunaupataje uzima ndio tuwe nao tele? Yaani mahitaji yetu lazima tuombe, na ni kila wakati. Ombeni bila kukoma, wala msikate tamaa. Yawezekana asijibu leo, lakini kwake hakuna shimo la kutupa maombi kwa Mungu, yako pale. Haleluya. Na Mungu atajibu kwa wakati wake. Haleluya. Bora umeomba kwa imani. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Inasema kwamba akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki na adui zangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu, na Mungu je, hata wapatie haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Na waambia atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja Mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Maombi pamoja na imani. Kulikuwa na kadhi mmoja, kulikuwa na mwanamke mmoja mjane, alikuwa anadai haki yake, na yule ambaye angempatia haki yake ni kadhi mwenye mamlaka, mwenye uwezo. Haleluya.
Amen.
Na akawa akimwendea kila wakati, mkubwa kadhi, nipe haki yangu na adui zangu. Adui zangu amekatalia. Najua ni mjane, inawezekana walimnyang'anya shamba, wakamnyang'anya nyumba, wakamnyang'anya mali iliyokuwa benki, inawezekana. Maanake ni mjane, mzee ameondoka. Sasa kuna maadui ambao wamemnyang'anya haki yake. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na anataka haki yake, na mwenye uwezo wa kumpatia ni nani? Ni kadhi. Lakini yule kadhi hamuogopi Mungu wala hajali watu. Haleluya.
Amen.
Lakini yule mama hakukata tamaa, hakuchoka, alimwendea kila wakati, japokuwa kadhi hajali watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wala muogopi Mungu. Kutokumcha Mungu ni kutokumwogopa Mungu. Wala muogopi Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini mama hakuchoka, aliendelea kudai haki yake. Kila siku anaenda kwake, anabisha, anagonga mlango, anataka haki yake. Maadui amemnyanyasa, hawajampa haki yake.
Lakini mwenye uwezo wa kumpa haki yake ni kadhi. Kadhi hajali watu, hawaogopi Mungu. Lakini mama akaendelea kusonga mbele. Mama mjane anadai haki yake, hakukata tamaa, aliendelea kugonga. Haleluya.
Amen.
Mpaka yule kadhi akaona ni ameudhiwa, amechoshwa. Haleluya.
Amen.
Akasema japokuwa sijali watu, simchi Mungu. Kadhi mwenyewe jamani, kwa kiburi, kwa kiburi sana. Japokuwa sijali watu wala simchi Mungu, lakini nitaondoka nimpe haki yake ili huyu mama asiendelee kunichokesha. Inawezekana wakati mwingine kadhi amelala, lakini amepumzika, lakini kuna mtu anamsumbua, wanamletea habari, yule mjane ameshakuja. Haleluya. Yule mjane bwana anasumbua. Yule mjane yuko hapa leo, jana alikuwa, wiki iliyopita alikuwa, kila siku yuko hapa. Haleluya. Wanapeleka habari kwa kadhi. Kadhi anakosa amani, anakosa kutulia. Anasema japokuwa sijali watu, simchi Mungu, haleluya, nitaondoka nimpe haki yake. Haleluya.
Amen.
Ili ache kunisumbua, ili kadhi apumzike, atulie, lazima mpe mjane haki yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Ili awe na amani, lazima mpe mjane haki yake. Haleluya.
Amen.
Na ndio na Yesu anatuambia kama huyu mjane aliweza kusimama na kumwendea kadhi kila wakati na kumsumbua, hata kadhi akampa haki yake, na kadhi ni dhalimu, hamchi Mungu, hajali watu, mpaka akampatia. Je, nyinyi sio zaidi? Haleluya. Nyinyi sio zaidi? Mbona mnaomba, mnafika wakati mnakata tamaa, mnachoka? Haleluya.
Amen.
Mbona mnakata tamaa? Mbona mnachoka? Mbona muendelei? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Mjane akaomba, hakujali kadhi, anajali watu ama hamchi Mungu, akaendelea kuomba mpaka akapewa haki yake. Haleluya.
Amen.
Wewe mara ngapi umekuwa ukiomba? Haleluya.
Amen.
Mungu hajajibu, unaacha kuomba. Haleluya. Ulikuwa mwaminifu kwenye ibada, unaenda kwenye ibada kila wakati. Haleluya. Lakini ulipoomba, ulipoomba, ulipoomba ukakosa kujibiwa, ulikataa kwenda kwenye ibada. Siku hizi unaenda kwa kubipu. Haleluya. Ulikuwa ni mtu wa ibada kila siku, morning glory kila siku. Ulikuwa ni mtoaji, ulikuwa ni unainjilisha, unashuhudia watu. Haleluya. Ulikuwa unafanya kazi kanisani.
Amen.
Lakini wakati ulipokuwa na hitaji, ukaomba, Mungu akachelewa kukuja, uliacha ibada, ukaacha maombi, ukaacha kutoa. Haleluya.
Amen.
Ukaacha kushuhudia watu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wapendwa, Mungu anaangalia moyo. Haleluya. Anajua akikupa leo utaendelea na wokovu ama utaacha. Akikupa leo utaendelea kumtumikia ama utaacha. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Anajua moyo wako, anakuangalia. Yawezekana anangojea ukomae ili akikupa uweze kumaintain hizo baraka, uweze kumaintain huo muujiza. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anakuangalia ukomae, wewe ni mtoto wake, hataki uanguke. Haleluya. Hataki uanguke, hataki upotee. Umeomba hajajibu, endelea kuomba, endelea kumwamini, atatenda kwa wakati wake, maana ana uwezo wa kufanya. Haleluya. Fedha na dhahabu ni mali yake, kila kitu kwenye dunia hii ni mali yake. Angalia huyo mjane, anajua huyu kadhi ndiye anaweza kunipatia, sitaacha alale, sitaacha pumzike, nitamsumbua. Haleluya. Lakini ukija kwetu sisi wa Kristo tuliokoka, tunamwamini Mungu, tunakata tamaa, tunavunjika moyo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaomba baada ya wiki moja, hata kama ulifunga Mungu hakujibu, endelea kuomba, endelea kumtafuta, yeye anatenda. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye ni mwaminifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Endelea kuomba, atakuja kwa wakati wake. Endelea kumwamini, endelea kumpenda. Haleluya. Wacha kukata tamaa. Kule kukata kwako tamaa ndio kutakufanya ukae muda mrefu kabla hujapokea muujiza wako, kabla hujajibiwa maombi yako. Maanake Mungu anaangalia na anajua wakati ni wakati gani atakaokupa kile unachokitaka. Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwanamke mjane akagonga akagonga akamsumbua kadhi mpaka akapewa haki yake. Haleluya. Na hapa Yesu anasema kwamba Bwana asifiwe. Yesu anasema kwamba lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Hatawapatia. Na waambia, atawapatia haki upesi, walakini atakapokuja mwana wa Adamu ataikuta imani duniani. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mpendwa, amini katika Mungu kwamba imefanyika, sio mpaka uone na macho ya nyama. Shida ndio hiyo. Haleluya. Katika ulimwengu wa kiroho imeshafanyika tayari. Haleluya. Kile ulichokuwa unakiomba tayari kimekuwa ni haki yako, kinangojea tu kijitokeze katika macho ya nyama. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Hebu Waebrania. Waebrania. Haleluya. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Bwana asifiwe. Hebrew chapter 5 verse 7 inasema kwamba yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi yakasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Haleluya. Huyu ni nani? Huyu ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Wakati wa siku zake alilia akaomba. Haleluya. Alimtafuta Mungu. Yeye ndiye anatueleza, anatupa kielelezo. Yeye siku hizo za mwili wake alipokuwa na mwili kama hii yetu. Haleluya. Alipokuwa kama wewe, japokuwa naishi ndani yako, lakini una mwili. Haleluya. Sema alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Alipokuwa na karibia kwenye mauti alimuomba. Nakumbuka vile aliomba mpaka machozi yake yakawa kama damu. Maombi na dua pamoja na kulia sana. Haleluya. Akaomba pamoja na kulia sana na machozi akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Haleluya. Mungu akamsikiliza, akampa neema ya kutoboa katika safari aliyokuwa nayo wakati huo. Haleluya. Akajibiwa kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. Kuna vitu ambavyo Mungu anaangalia kwenye maisha yako ili ajibu maombi yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Je, unamwogopa Mungu? Je, unampenda Mungu pamoja na kwenda mbele zake kumuomba? Je, unaishi maisha matakatifu? Haleluya. Je, uko tayari kumsikiliza akisema na wewe? Je, uko tayari kuwa mwaminifu kwake? Haleluya. Akasikiliza kwa sababu alikuwa ni mcha Mungu. Siku hizo akaomba dua na sala. Nani? Yesu. Haleluya, ambaye tumemwamini, ambapo ndio kielelezo chetu, anatufundisha kwamba tuombe bila kukoma siku zote, wala tusikate tamaa. Maisha ya Mkristo ni maisha ya maombi. Hauwezi ukasurvive, hauwezi ukashinda kama wewe sio muombaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Hauwezi ukashinda katika safari ya wokovu na katika ushindi wako na katika mahitaji yako, lazima uwe muombaji. Haleluya. Maombi ni njia moja kubwa sana ya kuwasiliana na Mungu. Haleluya. Haleluya. Niite nami nitakuitika, nitakuonyesha mambo magumu usiyoyajua. Haleluya. Kuna mambo magumu kwenye maisha yetu. Haleluya. Yawezekana ni kwako umekaa hapo, mbona ni mazito, haiwezekani. Lakini unapomwita Bwana anafanya mambo yasiyowezekana yawezekane kwenye maisha yako. Haleluya. Unapojitoa kwa Mungu, unapojitolea kwa Mungu, unapokuwa tayari, unapokuwa mnyenyekevu. Haleluya. Unapokuwa mcha Mungu, unapomwita yeye lazima atafanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Wakolosai chapter 1 verse 1. Colossians chapter 1. Chapter 1. Bwana asifiwe. Sema amina kubwa.
Amen.
Haleluya. Hey, watu waliopo kuna kanisa, my friend. Haleluya. Chapter 5 verse 9. Wakolosai.
Chapter 1 verse 9. Hallelujah. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yetu, ili mjazwe maarifa na mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uweza wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na sababu ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Bwana asifiwe. Haleluya. Ukisoma mpaka 14 utaona pale. Unahitaji hekima, unahitaji maarifa, unahitaji akili. Ndio hiyo unaipata kwa kumwomba Mungu. Bwana asifiwe. Tunajifunza kwamba Mungu wetu tunaweza kumuona kwenye mahitaji yetu kwa njia gani? Kwa kumuomba tena katika imani. Haleluya. Unahitaji maarifa, hekima na akili. Muombe Mungu. Kwenye huduma yako muombe Mungu, kwenye kazi yako muombe Mungu, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye mahitaji yako muombe Mungu. Yeye huwa anajibu maombi. Haleluya. Na ajibu maombi ni maombi tu, anajibu maombi yaliyoombwa na mtu ambaye anaamini ya kwamba atapokea. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani anafanya kwa mtu ambaye ameamini ya kwamba anapoomba atapokea kutoka kwa Bwana. Haleluya. Na mtu huyu ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wafilipi 4. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Verse 6 Wafilipi 4:6 inasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Haleluya. Msijisumbue kwa neno lolote, lile jambo ambalo hauna uwezo nalo, mwachie Mungu, mwite Mungu atafanya. Usijisumbue kwa neno lolote isipokuwa ni kuomba na kusali na kushukuru. Haleluya. Nenda mbele za Bwana, omba, sali. Baada ya kusali, shukuru Mungu ukiamini ya kwamba umepokea kile ambacho ulimuomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Lazima uwe na imani ili Mungu afanye. Ndio maana hata kabla hujaiona kwa macho ya nyama, lazima ushukuru, maana ulipokuwa unaomba unaamini ya kwamba umepokea. Haleluya. Ulikuwa unaomba kazi, lazima uamini ya kwamba umeipokea kabla hujaingia kwenye ofisi kwenda kuipokea hiyo kazi na kuifanya, na unaanza kushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa naomba biashara hiyo unayoomba hiyo. Haleluya. Wakati wa maombi, ukimaliza maombi, anza kushukuru Bwana kwamba tayari nimepokea biashara, yaani katika imani. Haleluya. Na Mungu anaifanya, maana Mungu anafanya kwa watu ambao wanaamini. Haleluya. Kwenye hiyo huduma hiyo, hata kama ina msukosuko hiyo uko nayo hiyo, unapoenda mbele za Bwana ukiomba, amini ya kwamba Mungu ameiponya na itafanikiwa na inakuwa hivyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Msijisumbue kwa neno lolote isipokuwa kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haleluya. Mambo yamekuwa magumu, omba, sali. Haleluya. Ukiwa kwenye sala ukimaliza, shukuru Mungu. Na ndio maana siku ya leo ni vyema sana ukaamini ya kwamba Mungu alifanya. Haleluya. Ukaanza kumshukuru Bwana kwa kuwa tayari amefanya, na ndio unaanza kuona matokeo. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema amina kubwa. Haleluya. Lazima ushukuru, usiposhukuru haitafanyika my friend. Haleluya. Maanake hauamini. Bwana asifiwe. Sawa. Lazima ushukuru. Na ni maana ya kuamini. Usiposhukuru haitatendeka, maanake inaonekana kama haukuamini. Haleluya. Bwana asifiwe. Usiposhukuru inaonekana kama haukuamini kwamba umepata kile ambacho ulikuwa unaomba. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Hebu tuangalie kile kitabu cha Danieli. Haleluya. Huyu mwanaume hapa, tumwangalie mwanaume huyu. Chapter 10 verse 11. Ndio ujue kwamba Mungu Amekujibu, wacha wasiwasi. Haleluya. Unajua wote hatutajibiwa kwa siku moja. No. Bwana asifiwe. Kila mtu itakuja kwake kwa wakati wake kama ataamini. 10:11 Daniel sema kwamba akaniambia, e Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ni malaika ametumwa kwa Danieli wakati ambapo Danieli aliingia kwenye maombi. Bwana asifiwe. Enda kuanzia pale mwanzo hiyo chapter 10 utampata Danieli alipoamua kuingia kwenye maombi. Haleluya. Bwana asifiwe. The Bible say, ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Haleluya. Toka siku ile ya kwanza tu ulipoamua unyenyekee mbele za Bwana kwa ajili ya mahitaji yako, Mungu alisikiliza, kwa sababu Mungu huwa anaangalia moyo. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati ule tu mawazo yako na akili yako uliona kwamba sasa nimeamua nitafunga, nitaomba kwa sababu Mungu nakuhitaji. Haleluya. Nakuhitaji nyumbani hawana amani, nakuhitaji. Haleluya. Bwana, kwenye biashara, kwenye kazi kuna msukosuko, Bwana nakuhitaji. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana, kwenye afya yangu nakuhitaji. The Bible say malaika ametumwa kuleta ripoti. Haleluya. Wakati wa Danieli yuko kwenye maombi bado. Haleluya. Yuko kwenye maombi anamlilia Bwana, mtafuta Mungu. Inawezekana Danieli hakuwa ameshafahamu, sio inawezekana Danieli hakuwa amejua kwamba ameshajibiwa. Haleluya. Vile ambavyo hata wewe inaweza kuwa leo hii hujajua kwamba umejibiwa, lakini umekuja na taarifa kwamba malaika ameshanituma nije nikwambie kwamba umejibiwa maombi yako. Haleluya. Ningempigia Yesu Bwana makofi mazuri kama unaelewa hiyo. Danieli yuko pale bado anasugua magoti, bado anamwita Bwana. Haleluya. Hajajua kwamba amejibiwa. Lakini Mungu anaangalia Danieli na anaangalia moyo wake toka siku ile ya kwanza tu. Haleluya. Danieli aliposema nimeamua sasa sitakula, sitakunywa. Haleluya. Kuna kitu nataka Mungu afanye. Haleluya. Akaingia kwenye maombi. Anapoendelea, Mungu anaangalia moyo wa Danieli na nia ya moyo wake, anatuma malaika, peleka ripoti. Enda mwambie Danieli kwamba nimesikia. Haleluya. Na ameshajibiwa maombi yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu anatupenda sana. Anaangalia moyo. Ile siku ya kwanza tu uliposema nitaomba, tayari Mungu alisikia. Mungu alianza kujibu. Ila unachofanya unatimiza nadhiri yako na Bwana. Haleluya. Ndio kitu ambacho Danieli alikuwa anafanya, aliendelea kuomba na kujua kama Mungu amejibu, lakini malaika anatumwa kuleta ripoti. Haleluya. Haleluya. Umepokea afya yako, umepokea nyumba yako, umepokea biashara yako, umepokea kazi yako, umepokea ndoa yako, umepokea mafanikio yako. Malaika alishatumwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Malaika alishatumwa. Haleluya. Ameshaleta majibu yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Yawezekana bado unaendelea kuomba kwa sababu hauna imani. Haleluya. Lakini mtu mwenye imani baada ya kupewa ripoti anaamini kwamba amepokea na anaanza kumshukuru Bwana. Haleluya. Na unapoendelea kumshukuru Bwana ndio unaona matokeo vile kile ambacho Mungu amefanya. Bwana asifiwe. Unafikiri kwamba vile watu ambapo wanakuona leo hivi ndio vile watakuona kesho? No. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa Mungu hakuna dustbin ya kutupa maombi, lakini kuna ghala la kuweka maombi. Haleluya. Bwana asifiwe.
Hakuna shimo la kutupa maombi. Dustbin maana kunatupoka kile kitu ambacho hakifai tena. Haleluya. Hakina kazi tena. Ni uchafu unatupwa kule. Haleluya. Na kwa Mungu hakuna maombi machafu. Ndio maana kuna ghala la kuweka maombi ili aendelee kujibu. Ndio maana anatumana ripoti kwa Daniel ya kwamba toka siku ile tu ulipojinyenyekesha moyo wako kwa Bwana, Bwana alisikiza maneno yako. Mimi sijui ulikuwa unataja nini wakati unaomba, sikujua ulikuwa unataja nini, lakini Bwana alisikia kile ulichokuwa unaomba, maneno ulikuwa unayaongea, Bwana aliyasikia na amenituma nikwambie kwamba ameanza, ameshafanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Geukie Mungu mtu mmoja pale, mwambie tayari Bwana amefanya. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi leo sikuja hapa kuomba mpendwa. Nimekuja hapa kushukuru Mungu. Ndio maana nilikuwa nakushuhudia. Hawa watu waliandikwa kazi wakiwa watu 10. Haleluya. Historia ya kijana wangu. Tena ni kibarua ya kwamba ni cha muda watafanya. Haleluya. Anaitwa Baraka. Wengine wanamjua, wengine hawamjui. Haleluya. Siku ya kwanza tu tumeanza maombi. Ile wiki ya kwanza, hiyo wiki tayari akaitwa kwa kampuni kwa Advice Supermarket. Alikuwa ni 10. Wakaendelea, wakaendelea. Haleluya.
Amen.
Wakaendelea, wakaendelea. Hatujamaliza maombi. Bwana Yesu. Wakakujua tena. Wakaangaliwa. Ilikuwa ni kibarua ni cha muda kiisi. Wakaangaliwa, akaambiwa wewe umequalify sasa, umeandikwa kazi. Wale wengine nendeni nyumbani mkalale. Bwana asifiwe. Sababu nikiwa home kuna kitu ambacho Mungu aliniongelesha kumhusu yeye. Nikiwa nyumbani juzi. Nikasikia tu Mungu akiniambia mwambie afanye hivi. Mwambie afanye hivi, mwambie afanye. Nikampigia simu nikamwambia, my son, kuna kitu ambacho Mungu ananiambia. Ananiambia nikubariki. Haleluya, hii kitu kuambia mtoto. Sikiliza. Nasikia Mungu ananiambia nini? Nikubariki. Na nimeshatoka nyumbani ndo nataka kuja kupanda gari nije Nairobi. Sasa tu mbariki. Mbariki, mbariki, mbariki. Sikia, mbariki. Nikapiga simu, nasikia Mungu akiniambia nikubariki. Lakini fanya jambo, fanya jambo ili nikubariki. Haleluya. Fanya jambo nikubariki. Nikaona kwa simu ametuma ngapi? 10,000 kwenye simu. Yaani nikamwambia umebariki, umebarikiwa. Nimekuja nimefika Nairobi, akanipigia simu akaniambia tayari my dad, wengine wametolewa, mimi sasa nimeambiwa nitasimamia kaunti hii ya Nairobi yote. Haleluya.
Amen.
Yaani wengine wameenda nyumbani, yeye sasa ameajiriwa moja kwa moja. Moja kwa moja. Tumpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Ndio hichi ambacho Danieli analetewa ripoti kwamba wakati tu ulinyenyekeza kwa siku ile ulipoanza tu kusema Bwana Mungu alisikia maneno yako na Mungu afanye nini? Amejibu kwa mpendo, amini kwamba ulichokuwa unakiomba ili ripoti ni ya kwako, kwamba tayari Mungu amefanya. Haleluya. Wewe sasa ni kushukuru. Bwana asifiwe. Nitakuwa mjinga sana kama leo nitakuwekea mkono nikuombee ubarikiwe. Nikuombee pokea. Nitakuwa ni mjinga sana. Sababu ninachoamini ni kwamba Mungu amefanya. Nikupe ushuhuda huu. Kuna wakati mmoja nilikuwa pale Tanzania. Nafanya ibada, nimemaliza ibada saa 7. Sasa niko kwenye ofisi na wazee wa kanisa tunapanga mambo ya kanisa. Sasa na TH pale Tanzania. Napanga. Mama mmoja alikuwa Australia akapiga simu. Mama alikuwa rafiki yangu kitambo sana pale Gikomba. Afanya biashara lakini ameokoka na wakati mwingine ashatupa godown yake tukafanyia hapo mkutano wa Injili. Na yule mama ameenda na hata tumesauliana. Yaani hatukumbukani hata salamu hakuna tena. Kisiku nikasikia amepiga simu, akapiga simu kaja kuangalia nikakuta, ai, ni huyu mtumishi wa Mungu. Na ameokoka, ni mtumishi wa Mungu. Ni huyo. Nikapokea Yesu, hello, hello madam. Niambia, mtumishi wa Bwana. Bwana asifiwe sana, mnaendeleaje? Niko vizuri na bado naendelea na kazi ya Bwana, Mungu ni mwema. Akaniambia, pastor, sasa Mungu ameniambia nina mjukuu wangu hapa anaenda theater, anaenda kutolewa kubadilishwa figo. Imagine mama yuko Australia, ana wachungaji wake, si mimi sio mchungaji wake. Alafu anapiga simu, kuna mjukuu wake ni mtoto mdogo anaitwa Nathan, anapelekwa theater kutolewa figo, kubadilishwa figo. Sasa hajui kama atatoka. Haleluya.
Sijui kama atatoka. Akaniambia, mchungaji, nimeambiwa na Mungu fanya jambo. Pale kwenye kile kikao kile, nikamwambia wale wazee, tuliza mechi kwanza. Kaitisha prayer. Nikasema natuma uponyaji sasa katika hiyo operation, atoke akiwa mzima kwa jina la Yesu. Yesu akanipigia simu ananiambia, imagine mchungaji, mtoto wangu ametoka, mjukuu wangu ametoka ni mzima. Yesu atukuzwe.
Amen.
Muujiza unatoka from far, ng'ambo, unafanyika wapi? Tanzania. Kinachofanya muujiza ule ufanyike nini? Ni imani iliyokuwa kwa yule mama, imani aliyokuwa nayo kwamba amesikia ni Mungu kwamba ni fulani afanye hili jambo na akachukua hatua. Unajua mimi ni mtumishi mdogo sana. Haleluya. Kila shangaa akiniambia fanya hilo, na alipochukua hatua hiyo muujiza ukafanyika. Bwana asifiwe. Nimekwambia hivi ili utengeneze imani yako na uwe na uhakika kila kile unachomwomba Mungu kiamini lazima ukipokee na ni haki yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Wapenda, tunashindwa kupokea kwa sababu ya kukosa imani tu. Haleluya.
Amen.
Imani, nikikwambia umepona, anza kurukaruka saa hiyo na kwenda nyumbani ukiwa na uhakika umepona. Kama umepokea kazi, anza kushukuru Mungu ya kwamba nashukuru Mungu kwa kuwa leo umenipa kazi. Na kushukuru umenipa biashara. Sio naenda tena kupiga magoti unaanza kuomba kazi na biashara wakati Mungu ashasema umepokea. Bwana asifiwe. Na maombi tunaomba watumishi wa Mungu ambapo ni maombi mengine ambayo hata Yesu hakuomba, hata mitume hakuomba. Tunafaa kutamka tu. Kuna wakati wa maombi, kuna wakati wa kutamka, mambo yafanyike. Haleluya. Bwana asifiwe. Wakati wa kuweka nguvu ya kufanya mambo ya baadaye ni wakati wa maombi. Wakati wa kufanya ni wakati wa kufanya, sio wakati wa maombi. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. Danieli akaambiwaje? Akaniambia, ee Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukasimame, yafahamu. Kuna mtu naongea naye hapa leo, labda hana ufahamu. Naomba ufahamu leo. Haleluya.
Amen.
Fahamu leo ya kwamba Mungu anafanya. Kaniambia, ee Danieli, mtu upendwaye sana, yafahamu maneno nikwambiayo, ukaisimame kilima wima, maana kwako nimetumwa sasa. Na aliponiambia neno hili, nalisimama nikitetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako, siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Siku ile ya kwanza tu alipojinyenyekesha, maneno yake yakasikiwa, na Mungu ametuma malaika kwa ajili ya maneno yale ambayo Danieli alianza kuomba siku ile ya kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Luke chapter 11 verse 5. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana nikamaliza pale, lakini naamini ya kwamba kuna kitu ambacho utakipata. Na masomo mengi sana hapa leo sina wakati. Bwana asifiwe. Luke chapter 11 verse 5. The Bible says, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safari, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani amjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe. Haleluya. Yule wa ndani rafiki yake anamwambia, nimelala, mlango umefungwa, siwezi kuondoka nikupe. Haleluya. Ametembelewa na wageni, rafiki yake usiku, hana cha kuweka mezani. Akakumbuka rafiki yake ana uwezo huu, akamwendea usiku ule. Lakini rafiki yake anasema amelala, amefunga mlango na watoto wamelala, hawezi kufungua, ampe. Haleluya. Nawaambia Kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwendea, asipoacha kumuomba, ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Yaani cha muhimu hapa ni kwamba hataondoka ampe tu au hatakataa kumpa, kwa sababu yule rafiki ataendelea kumsumbua, na kwa vile ataendelea kumsumbua tena, ndio itakuwa sababu ya yule mtu kuamka na kumpa mahitaji yake. Bwana asifiwe. Hapa anatufundisha nini? Ya kwamba tuende mbele za Bwana kila wakati kumwomba. Haleluya. Wakati una mahitaji tusichoke, tusikate tamaa, tukijua kwamba yeye ana uwezo wa kila kitu, yeye anatenda, yeye anafanya. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukiamini. Marko 12:29. Marko chapter 12:29. Mtu mmoja niwashie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Chapter 12 verse 29 inasema kwamba Yesu akajibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Haleluya. Mungu wetu ni mmoja na ni Bwana mmoja. Haleluya. Ukienda pale Marko 11:24, Marko 11:24. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kuomba, sameheni. Haleluya. Pointi kubwa ni kwamba ule mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia, yote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Amini. Yaani wakati uko kwenye yale maombi, kwenye ile sala, amini kwamba unayapokea. Wakati uko deep kwenye haya maombi, amini kwamba unayapokea. Haleluya. Sio kesho, sio kesho kutwa. Wakati uko kwenye nini? Haya maombi. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea naye atakuwa yenu. Lazima uamini wakati wa maombi mnayapokea na yamekuwa ni yenu. Katika nini? Katika imani. Bwana asifiwe. 23 inasema, 23 inasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupa baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Haleluya. Haijalishi hayo mahitaji yako yana uzito gani, yana ukubwa gani, amini. Haleluya. Amini. Haijalishi umepitia msukosuko na majaribu na mateso kwa muda gani, umeonewa kwa muda gani, umekataliwa kwa muda gani, mambo yamekuwa hayaendi vizuri kwa muda gani, haijalishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amini ya kwamba hayo myaombayo mnayapokea na yamekuwa ni yenu. Haleluya. Una uwezo mpendwa wa kuhamisha. Haleluya. Wa kuhamisha mambo ambayo yamekuwa ni magumu kwenye maisha yako, ambayo yamekunyima furaha na amani, unaweza kuyahamisha kwa kumwamini Bwana. Haleluya. Sema ukiwa na imani tu, ukiambia mlima huu ondoka ukatupe baharini, ung'oke, utang'oka. Huo mlima ni nini? Hata mlima ambao ni kihalisi ni mlima, ukiwa na imani unaweza kung'oka. Mlima huo ni mateso, ni magonjwa, ni shida za aina mbalimbali. Ukiambia ng'oka, utang'oka kwa kumwamini Bwana. Na ni sahihi unapoomba, sio kesho au kesho kutwa. Amini imefanyika. Haleluya. Mimi sijui ni ulikuwa mlima wako ulikuwa ni gani kwenye maombi haya. Haleluya. Wewe ndiye unajua, lakini nitakacho kusaidia, amini ya kwamba Bwana ameng'oa huo mlima, Bwana ameuondoa. Amini umeondoka in Jesus name.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amini umeondoka. Amini umekuwa huru.
Amini umepona, amini umefunguliwa, amini umebarikiwa. Haleluya. Amini kwamba kile ambacho ulikuwa unakiomba umekipokea. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Verse 23 anasema, amini nawaambia, yeyote atakayewaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba haya asemayo yametukia, yatakuwa yake. Shida ni mashaka. Haleluya. Shida tulio nayo Wakristo ni mashaka. Ondoa mashaka kwenye maombi yako unapotaka Mungu afanye jambo ili aweze kutenda, ondoa mashaka. Haleluya. Amini. Sema saa hiyo. Kwa sababu hiyo nawaambia yote myaombayo mkisali, amini kwamba mnayapokea, sio mtayapokea au mmeyapokea, mnayapokea. Saa hiyo immediately, saa hiyo unapoomba amini kwamba mmeyapokea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio kesho mtapokea. Wakati uko kwenye dipu kwenye maombi, amini kwamba umepokea. Ina maana unapomaliza maombi unatoka hapo ukishangilia, asante Yesu, maanake umetenda, maanake unaiona imefanyika katika imani.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Tumpe Yesu makofi mazuri. John chapter 14. Naomba tu utaniruhusu nimalizie pale. John chapter 14 verse 13. Mimi naongea na mtu ambaye naamini kwamba amejibiwa. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Verse 13 inasema kwamba John 14, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya. Haleluya. Huyu nani anasema? Ni Yesu mwenyewe. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Atafanya nini ili Mungu atukuzwe? Yaani ukimwomba Mungu asipofanya, huwa atukuzwe. Na anafanya nini ili atukuzwe? Haleluya. Anasema mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Yeye yuko tayari kufanya ili atukuzwe. Haleluya. Kwa mfano lazima uamini ya kwamba Mungu amefanya na imetendeka. Wewe kazi yako tu ni kuanza kushukuru. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kazi yako sasa ni kuanza kushukuru, sio kuomba tena. Ukiendelea kuomba ni kwamba hauna imani. Haleluya.
Amen.
Na Mungu anafanya kazi na watu wenye imani. Haleluya.
Amen.
Watu ambao wanapokea kabla hawajaona na macho ya nyama. Sema atatenda katika hayo maombi. Haleluya. Aminini kwamba mmeyapokea. Amini kwamba umepokea. Amini kwamba ametenda. Amini kwamba imefanyika. In Jesus name. Anasema kwa jina langu. Hatuko tunaomba kwa jina la mtu mwingine. Tunaomba kwa jina la Yesu. Haleluya. Kama tunaomba kwa jina la Yesu, ni sisi tu kuamini kwamba imetendeka. Haleluya. Imetendeka kwenye uchumi, imetendeka kwenye huduma, imetendeka kwenye maisha yako, kwenye familia, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mahitaji yako, imetendeka. Haleluya. In Jesus name.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Amina maana yake ikuwe hivyo. Haleluya.
Amen.
Iwe hivyo. Hapo itikia ameni kubwa ni kwamba umeamini kwamba imetendeka. Haleluya. Bwana asifiwe. Tumpe Yesu makofi mazuri. Kwa hiyo mpendwa, hakuna kama kuna jambo uliloliombea, amini sasa Mungu amefanya. Wewe anza kushukuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya Bwana, asante kwa kuwa umetenda. Naomba usimame na miguu yako. Haleluya.
Amen.
Naomba simame na miguu yako. Ni wakati unaanza kuinua mikono yako mbele za Bwana.